Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend huko mtandaoni. Bwana, tupo na DC wa Instagram Mwijaku kama Mwijaku. Mwijaku bana ameweza kuandika ujumbe mrefu sana kwenda kwa Ibraah baada ya ngoma yake, ngoma ya Ibraah inaitwa Jipende. Jana aweza kutoa hii video na mpaka sasa hivi ninavyoongea ina kama masaa 14 kwa sasa ninavyoongea mimi, ina masaa 14. Kwa sijui akashangaa baadaye unakuja ukipata content afu unaanza kusema kwamba mbona muda umeshaenda. Ilikuwa na masaa 14 afu ilikuwa na views, ina masaa 14 ina views 956,000. Ukiangalia ni spidi kubwa sana kwa msanii kama Ibraah, kwa sababu bado ni mchanga. Unajua ni masaa 14 ana views 956,000. Kwa hiyo watu wanasema kwamba he, Harmonize atakuwa amefanya jitu. Unajua zile mara nyingi wanakuwa vile hawaamini amini watu wa Konde Gang, sijui ni kwa nini, lakini tayari watu wa Konde Gang wana mashabiki. Watu wa Harmonize wana mashabiki sana, lakini kitu kikubwa ambacho anakuwa na uhoji watu ni kwa nini ngoma inaanza kwa spidi ndogo alafu baadaye inakuja kubadilikia. Kwa mfano ukiangalia hapa ilikuwa na masaa 3 ilikuwa na views 73,000. Ilikuwa na masaa 3 alafu ilikuwa na views 73,000. Baadaye sasa hivi na masaa 14 ina views 956,000 na inaelekea kwenye milioni 1. Sasa watu wakasema kwamba mbona inakuwa inaanza na spidi ndogo alafu mwisho wa siku inakuja kubadilika. Tunaweza kusema kwamba hata ile ngoma ya Alikiba Jiras pia ilianza kwa spidi ndogo sana. Ilikuwa kama ni 56,000 masaa mawili, lakini mwisho wa siku ilikuja ikafumuka ikatembea mpaka wale wakina Diamond mpaka wameshatoa, wametangulia kutoa ngoma wakawa wamezidiwa mbali sana. Kwa hiyo ni kawaida, hauwezi jua ni labda ni jam, unajua zile views zikawa ile ku update nje inaonekana ni wachache, lakini kwa ndani yeye mwenye account mwenyewe, mmiliki wa account ya YouTube anakuwa anaona kabisa kuna views wengi. Sasa Mwijaku amekuja kuposti hiyo ngoma yake, ngoma ya msanii au kama yeye msemaji wa Konde Gang, ngoma ya msanii wake ina views 956,000, na kuja kusema kwamba na kuandika ujumbe kusema kwamba attention wale wote wapenda mziki mzuri, haya mpaka sasa 5 au 6 tu tumeshafika 1 million, kwamba mpaka kufikia saa 5 au saa 6 za mchana tu tumeshafikisha 1 million. Hashtag Jipende, miongoni mwa ngoma kali kubwa kwa sasa kutoka kwa Chinga. Kwa sasa hakuna wa kumfikia. Anasema narudia tena, mziki mzuri unahitaji nidhamu tu kama Ibraah kutoka Konde Gang. Hao wengine ni wapiga kelele tu na wala sio kumlinganisha na Ibraah. Akaja manake yeye anaamini kabisa kwamba Ibraah ndo msanii mkubwa na anayefanya vizuri kwa sasa, na anakwambia ikifika saa 5 tu tumeshapiga 1 million, na sisi hata saa 5 itafika watakuwa wameshafikisha 1 million, kwa sababu 956,000 bado kama watu 40,000 na kitu. Kwa hiyo naamini kabisa itakuwa imeshavuka. Unasema kwamba trending wapi? Unasema kwamba ya Mondi toka apate wale views 1 million ndani ya masaa 13, kuna watu kashawaharibu tayari, cause naona wanataka wapate ndani ya muda huo huo. Wanasema kwamba sisemi kitu, wanasema kwamba wanatamani waseme lakini ngoma yenyewe inawasuta. Wanasema kwamba ila Mwijaku mbona trending hatuioni vipi tena jamani? Wanasema kwamba acha nikae kimya tu jamani. Wanasema kwa nini hii nyimbo imetoka kwenye trending wakati jana usiku iliingia, lakini kwa sasa hivi haionekani. Wanasema kwamba listi bado watatu kukamilisha. Okay, naona hapa matangazo ya mpira. Wanasema kwamba wakikua wataacha. Wanasema kwamba moto sana hii ngoma, nimeipenda sana, kanyimbo kazuri, huyo dogo anajua kuimba sana. Wanasema kwamba kote huko kaka, mbona mbali sana, muda sio mrefu tunaenda kuigonga hiyo 1 million. Wanasema kwamba kitu kizuri kinajipeleka chenyewe, hakina haja ya promo kama upande wa pili. Anasema kwamba endeleeni kutumia maroboti, nyie si tunawajua, hata hamu mlituwekea maroboti yakawa yanasoma 6M, kumbe hamna kitu. Wanasema kwamba ila DC ongezewa mshahara, sio kwa hizi kazi nzuri unazozifanya. Naomba Konde Gang mshahara iongezwe ama tuandamane. Wanasema kwamba nakubali sana brother, unajua kupromote kazi za wasanii. Mwijaku naona anajichukulia maujiko kwamba anajua sana kufanya promo, yuko vizuri sana.
Of course unajua kama anapewa chochote lazima apromote, atumie nguvu yake nyingi kuweza kuwapromote hawa wasanii wa Konde Gang. Unasema kwamba Mwijaku, jitahidi ya kuchezesha roboti hizo, mbona zitazidi hata 2 milioni, maana jana mlijua kutuchezesha kiukweli. Yaani usiku mimi nalala ina views 300,000, alafu leo hii naamka ina views 900,000. Hapana, kwa kweli kwa watu wanakuwa hawaamini amini, lakini ndio hivyo. Wanasemaga kwamba Harmonize anawekaga huwa anaipromote ngoma kwenye mataifa makubwa, kwa unajikuta usiku. Ndio maana sisi ikiwa ni usiku ile wameshaamka kule watu wa mataifa mengine, promotion inakuwa ngoma yake inakuwa imeshapromotiwa kule, kwa unajikuta wanaotazama wanakuwa ni wengi sana. Ndio maana ukiamka wewe Mtanzania unajikuta views wameongezeka, unaweza kusema labda usiku wamechezesha maroboti. Hakuna kitu kama hicho. Sema tu ni kwamba ni hicho anachofanya Harmonize, anafanya promotion kubwa sana kwa mataifa makubwa ili kuweza kuboost ngoma za wasanii wake na yeye mwenyewe. Wanasema kwamba Kadabla wewe unawanyosha, wanasema kwamba itafika tu, maana ngoma ipo moto sana, hii ngoma ni kali mno. Wanasema kwamba, wanasemaje? Wanasema kwamba kwanza zenu ni kununua, kazi zenu nyie ni kununua. Wanasema kwamba vipi maroboti bado mjaseti seti basi maroboti Mwijaku tuone ngome na gonga 1 million ndani ya masaa 15. Wanasema kwamba unatukosea. Okay. Wanasema kwamba wewe utakuwa umetumiwa na timu nzima. Wanasema kwamba muziki mbaya kuongea hujui, je kuimba atajua kweli? Yaani toka aanze kuimba hajaimba wimbo mzuri hata mmoja, mimi ndo nawaambia. Wanasema kwamba trending 10 na B so trending namba 10 alafu views 800,000 B, naona dish kubwa kuliko mlango wa bafu. Wanasema kwamba usitupeleke mbali Mr. Mwijaku, tunataka kabla ya saa 5 tuwe tuna 1 million, tujipige kifua na tunaweza. Unasema kwamba ipo siku mtakumbuka mnapochezea akaunti zenu za YouTube, kwamba ipo siku mtakumbuka. Wanasema kwamba yani views 1 million, mnatengeneza kampeni ili mfikishe, mbona wenzenu hawahangaiki kiasi hiki mnachokifanya nyie Konde Gang. Unasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba trending namba ngapi jamani mzee? Da, kweli mmeishiwa mbinu pagumu sana sasa hivi. Wanasema kwamba mtangazaji anayekesha kwenye media kusambaza utimu akiwa na ndoto atamshusha Almasi kutoka namba 1. Mwijaku, kumbuka hao waajili wao walipigania kumshusha Almasi kwenye game, lakini walishindwa kwa miaka mingi sana, ila kwa kuwa umechelewa kuja mjini sio kosa lako, hautaweza hata kumshusha Diamond Platnumz. Diamond atabaki kuwa Diamond na wewe hutomshusha hata siku moja. Wewe una maoni gani? Weka comment yako, sitopita nayo. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.